Alright jamani, mimi nasemaga kama vipaji ndo hivi basi bila shaka Kenya tunasonga mbele, au sio? Anaitwa Awicko, msanii ambaye anatisha sana na Afro Benga, amekuja kwa njia tofauti zaidi. Unajua mimi wakati nakuwa katika ujana wangu, japo mimi ni kijana sijazeeka jamani, msinichukulie vibaya. Wakati nakuwa katika ujana wangu tulikuwa tunajua muziki ambao unaitwa Ohangla. Lakini sasa katika umri wangu wa sasa hivi naletewa vitu vipya ambavyo vinaitwa Afro Benga, yani kumaanisha ni Ohangla alafu imeletwa katika vibe fulani ya zile wanasemaga ati bongo flavor. Jamani, atakuwa anatuambia, sisi tuko ndani ya studio. Awicko, welcome bana.
Niaje man? Fresh man. Siku mingi umenona?
Mambo vipi? Wacha chocha ndugu yangu.
Umegrow lakini umekuwa big, umegrow man.
Wacha chocha.
Nashukuru.
Kwanza hiyo ni ishara ya kwanza yeye kujua nimenona, ni kwa sababu alikuwa hapa kwa mara ya kwanza, na kwa mara ya pili pia ameitikia wito wetu wa kumwalika ndani ya Kass TV.
Yeah man.
So kama wewe ni msanii pale nyumbani na hujafika hapa hata kwa mara ya kwanza, basi unajikosea mwenyewe. Anyway, Awicko, kitu gani umetuletea tena?
Yeah.
Kwa sababu story yako ni ndefu sana sana.
Sana man, sana. Hatuwezi maliza leo.
Hebu kwanza, hebu wagusie kwanza hiyo story tuliongea kwa mara ya kwanza. Ulikuja Nairobi, ukaingia kwenye mkahawa, ukaanza kupika chapati, ukapitia matatizo mengi.
Yeah. Kabisa man.
Hebu wagusie hiyo story tu kidogo in brief, kwa sababu tayari wanafaa wasikosage hii show.
Kabisa. So majamaa, mimi ni Awicko. Awicko jina kamili ni Odero Wycliffe Otieno. Mimi ni mzazi, mimi ni mwanabiashara, mimi ni msanii, mimi ni king of Afro Benga. Nilianzia chini zaidi, nilipika chapati, nimehawk nguo, transition imefika mpaka sasa hivi, ndoto yangu naona inafika mahali nafaa ifike man. Awicko, na mzidi kunisupport man. Yeah.
Asante sana. Tukizungumzia miziki yako Afro Benga, ni mziki ambao labda watu wengi wanachukulia kama ni kitu kigeni, japo kwangu sio kitu kigeni, lakini umebadilisha mtindo, unaleta ile vibe ya kinyumbani ambayo lugha ambayo unaielewa zaidi, na ukaleta beat ya kileo, vibe ya kileo.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Piga mziki kama Wahala, unajua jana nimeposti picha yako, mtu ananiambia, ah, kumbe unamjua Awicko? Nikamwambia, ah, kumbe wewe pia unamjua. So unafurahia kuona wasanii wanasonga mbele.
Yeah, man. Oh.
Je, hii vibe yako convince nayo watu inakuchukua, inakugharimu nini?
Hapana, unajua ni kitu imekubalika.
Yes.
Kitu hata wewe mwenyewe ukishare unasikia mtu akuambia nashukuru sana, yani mbona nashukuru sana kushare kitu kai. So unajua kitu advantage nimekuwa nao ni vibe iko ready.
Aha.
So ni kitu hata mimi inanifurahisha nikiona naenda kumbe sema kumbe inaweza enda na inaenda hivyo. So hata suspend sana energy mob, yani ku explain ama ku force nao msee, ni kitu inaenda tu, kitu poa inajiuza tu yenyewe tu.
Aha. Aha. Kweli.
Nashukuru sana man.
Pale umefikia hivi sasa hivi, na sitaki tuende kwa mazungumzo mengi sana kwa sababu tushazungumzaga na wewe.
Sawa.
Hivi mziki unalipa kwa kijana ambaye angependa kuanza mziki leo, na labda yeye ako na masters na ako na kipaji.
Yeah. Yeah.
Yeye ni daktari lakini ako na kipaji cha mziki.
Yeah.
Yeye ni banka lakini ako na kipaji cha mziki.
Yeah.
Je, unaweza kumwambia uje kijana?
Mziki ina pay. Mziki ni biashara tu, kama kuuza nyanya, kama kuuza magari tu. So kila biashara, unajua mwana biashara ndo anajua vile anaingiza dona, vile anachomeka pia. So mimi naona ina pay juu nimechukua serious kama biashara ingine tu.
Asante sana.
Mimi inanipay.
Right.
Kama unaona nafanya hits after hit, nafanya video chupa, next itakuwa mbaya kushinda hiyo ingine umeona.
Aha.
So mziki ina pay.
Aha.
Mziki ni kama biashara tu ya kuuza miwa, mboga, nyanya, magari na ndege tu kawaida. Ina pay.
Nafurahia katika sentensi yako unataja biashara ndogo ndogo sana kama kuuza miwa, kuuza nyanya, lakini wakati watu wanakupatia heshima kubwa kuwa wewe ni Awicko, labda wewe ni pilot fulani hivi, una chopa yako fulani, ukitoka kwa nyumba unafika studio Kass TV au kanyagi vumbi.
Yeah. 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 Manze.
Hivi hizo changamoto unazozipitia wewe kama Awicko na sehemu ambayo umefika, je, unahisi vijana ni sahihi kubagua kazi ama kazi ni kazi? Hebu ongea na vijana ambao labda katika wanaona kuwa niko na masters, niko na PhD, niko na kipaji, sifiki mahali, kisha wanaanza commit suicide.
Yeah.
Unajua kazi hazipo Kenya bana.
Mziki kama mimi, mziki ni job na kazi ni kazi. Mimi nasikia nimepitia chapo, kuna ile process of becoming.
Hata sijakuwa yule mtu nataka nikue, ndo naona nikaa naanza. Kama nilipika chapati, yule kijana wa chapo, yule kijana wa chapo, yule hawker wa nguo wa Gikomba, yule boy alikuanga chokosh, baadaye nimekuwa chokora pale Homa Bay Tofik stage manze, respect sana watu wa Homa Bay, Asego Kanya, Adamu nanijua. So mi naaminia kila msee, yani usikuwe na hizo pressure za unataka ukue leo. Kuna ile process ya kubecome. Always treasure hiyo process, na hakunanga shortcut kwa success, hakuna lift, kubali kuchukua stairs. Nasemanga daily yani. So kama mwenyewe nishaifikiria hadi ku commit suicide. In fact hii ngoma niliandika hiyo time nilikuwa nataka kujinyonga. Hiyo time uko down sana, tumia hiyo time kwa advantage, andikia hiyo time ngoma, utakuja kuremember nayo manze na wiko.
Asante sana, asante sana jamani.
Yeah.
Nawaambiaga show yangu sio ya mziki peke yake jamani. Wakati unajifundisha japo neno moja tu ama jambo moja, nafurahiaga sana, kwa sababu kama wewe kijana unaona Awiko anasema alipika chapati, hivi sasa ni superstar unayemjua, eh?
Yeah.
Na anasema tumia nafasi yako ambayo uko kwenye matatizo kama changamoto ya kuweza kukujenga kwa nafasi nyingine. Awiko, kila ukija hapo umevalia t-shirt imeandikwa Awiko.
Yeah. Awiko man.
Hii ni ishara ya kuwa una hela nyingi ama ni kuwa last time uliniambia kuwa umefungua cloth line.
Yeah manze.
Una progress kivipi hadi sasa?
Iko bie sahii kwanza pressure imekuwa juu jina imeenda. So ma clients kuna watu wanataka, unajua kuna watu wanataka kuvaa kaa mimi, kitu cha kwanza pamba, kitamba safi hivi, kuna mtu anataka kupiga kaa king. So unapata ma order after order, then pressure inakuwa mpaka unashindwa kuwa serve wote yani.
Aha. Asante sana, ngoja nikukate kidogo.
Yeah.
Kwanza umeniambia kuwa jina limeenda.
Manze.
Kuna wasanii wengi wanapata depression sasa hivi. Unapata watu wakubwa tu, magwiji wanapata depression kwa sababu hawana hela na majina yao ni makubwa.
Yeah. Yeah.
So wanavyochukuliwa na mafans wetu unapata anapandaga pia huyu matatu, Tanzania wanasema daladala, huyu pia anatembea kwa mguu.
Kweli. Kweli.
Na alafu kitu chengine ni kuwa umesema kuwa uko na clothline yako na ina grow zaidi.
Yeah.
Kwanza tuanze na hapo kwa jina limeenda, kuhusiana na depression.
Yeah.
Kijana ambaye ana wasiwasi kwa sababu ya mbona mtu fulani amenizidi, unamwambiaje huyo kijana?
Yeah. Jina itaenda kwanza. Jina ndo kitu lazima iende.
Aha.
Unajua jina inaenda alafu unaangalia vile hii jina itageuza ifike kwa bank.
Aha.
Angalia jina itaenda. Ni poa sana kwanza ujulikane hata bila do kwanza. Alafu geuza hiyo jina yako so uangalie vile utaanza ku earn from it. Usikuwe tu celeb lakini it doesn't lead to the bank. Hivyo ndo nasemanga. So angalia njia zote, weka timu yako, ni aje kimbia hapa nasikia ngoma inachezwa huku na kutafuta show, ma royalties, mna distributaje ngoma, vitu kaa hizo. Alafu hizo pressure za TO mat, buda panda mat, live maisha yako tu. Utakuja kuambia msee nikianza nilikuwa natembea mpaka na nduthi, nilikuwa nabebwa kwa baiskeli.
Aha.
Unaona, so hiyo process tu, hii ni kitu utakuja kuambia msee na utakuja kumuinspire.
Walai tena.
Yeah man. Hiyo bado ni step tu.
Napenda sana hiyo. So unamaanisha wakati msanii ameona celebrity status imegrow, wakati bank account bado iko chini, yupo tu sawa, yupo katika njia sawa, azidi kujituma.
Asante. Yeah. Iko sawa. Jitume tu.
Awiko, familia yako uliniambia mara ya kwanza inakusupport sana, na hivi sasa wanajivunia kiasi gani kuona Awiko anaweza kupanda ngazi kama familia yako?
Sana. Yeah.
Hebu ongelea familia yako sasa, wanakuonaje wewe kwa muda huu sasa?
Hey, na wabamba. Kwanza kitu ya kwanza pale home wageni wana come through. Unajua kwa king watu lazima watembee. It's an open door. Alafu tunapika chakula mingi sasa hii. God ametubless, yani hatuwezi pika tu kwa tumbo yetu. Tunapikia wase pia mob, watu wanaweza come anytime. Watu unokio mlango, then manzee wasichana wangu, mimi niko na watu wawili warembo mzee, mmoja ako 7 years, mwingine ako 1.5 yani, alafu mama yao Nyalego ameshikilia pale.
Walai tena.
Huyo ndo nguzo man. So home kwetu kila msee ana embrace manzee, kila msee amebambika juu growth tunaiona. Hakuna kitu poa kama unafanya na growth unaona. So sisi tunapiga hesabu zetu kivyetu kifamilia, mafans wanapiga hesabu zao kama mafans. Inatubamba, tuna pressure yoyote man.
Napenda sana wakati unataja familia na ukitaja hadi mkeo ambaye unaishi naye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hivi unahisi kwa wasanii ambao labda wanasemaga ati we do music for women, lakini wakati hawachukui nafasi ya
Yeah. Taja familia yao.
hata si kutaja, wanaona kuwa labda ukitaja kuwa I'm not single, useme I'm married, inaweza kuharibia kibiashara. Je, wewe unahisi kuwa unapoteza kibiashara wakati unasema I'm married, niko na 2 kids, very beautiful daughters? Je, inakupotezea kama msanii ama unahisi mi niko sawa katika level zangu?
Wacha nikwambie hii kitu leo bro. Si kila female fan anakutaka.
Ah.
Yeah.
If I have maybe a million subscribers, si kila female fan anakutaka. Na kuna ile mse utamuinspire kifamilia, anasema huyu boy anakuja hii show na anataka 100K, I'll give him 150 juu ya familia yake. Hii 50 itaendea watoi wake.
Aha.
So kuna mtu anakuangalia kwa hiyo perspective ya unajituma na una familia at this age, umesimamisha familia and you're doing music. Not each and every single female fan wako anakudai, mtu wangu. Jitume, leta hiyo nini yako yote tu watu waone, and then God pia anakubless pia as much as ufichi vitu zingine, God anakubless man. Mimi familia yangu nawapenda, mafans wangu nawapenda zaidi.
Oh la la.
Yeah, apondi apondi situnya wawo gimanyo chimia mama chakimeda kendo lere apondi yeah, apondi yeah.
Top Samla Show, this how we do. I go by the name the Lyrical DJ Sweet K. Kama hujaijua maana ya kiberiti kikigusa ile boksi inawaka, basi amefanya Awicko, yani amegusa ndani ya Samla Show ikowaka moto. Natumai pale nyumbani unapata burudani la kuhakika kwa msanii kama huyu wakati anakufanyia kazi nzuri. Anyway, I go by the name the Lyrical DJ Sweet K. Apondi Situnya. Huu ni msemo nilisikia kitambo sana yani.
Manzejo
Nilisikia japo unajua japo lugha sielewi, lakini mimi napenda muziki.
tukiwa watu hii.
Unajua music speaks one language.
Yeah man.
Na Kenya tumekuwa na matatizo mengi sana, unapata labda watu wanachukiana kwa misingi ya kikabila.
Yeah.
Lakini mimi nahisi tunafaa kupendana kwa misingi ya kikabila kwa sababu we need to learn from each other.
Sana.
Imagine learning 42 tribes. Una learn, unapata mrembo fulani Mkikuyu, unajua kumbe culture yao inakuaga hivi, unaenda rorashio vitu kama hivyo.
Hukuwaga hivi eh. Unaona?
Unapata kamrembo fulani all the way from Kisumu Dala, mambo kama hayo.
Yeah manze.
Je, unahisi Kenya tuko sehemu salama kwa maswala ya kwanza ukabila?
Yeah. I think hizi ni vitu tunafaa kusort, yani si wenyewe kibinafsi, si wenyewe tu one on one kwanza.
Kuna mahali popote ambapo labda mambo ya kikabila ishai kuaffect wewe direct kama Awicko?
Mimi direct, okay, nikiwork nikianza kupika chapati, zile mapressure zitokea wale watu nilikuwa nawafanyia job wako wa kabila yangu, so tena kidogo unapata wana value mtu wao kukushinda nini nini, so nishaona vitu kama hizo, lakini sijasema ati imeni affect sana. Mimi unajua mimi nimebelieve kwa kujituma. After all najuanga mimi kenye nataka ni hii, so mimi napiga ile works yangu, unipatie mapato yangu na ni hivyo tumalizane. So nilitumia hiyo kama nini ya kukwea tu, nimekuwa nikitumia hiyo ya kukwea tu.
Swala ambalo unapaswa kujifundisha namaanisha kuwa unafaa kuendea kitu ambacho roho yako inataka.
Kabisa.
Nendea kitu ambacho roho yako inatamani kufikia. Hayo mambo mengine ambayo unapata ni challenges za kawaida.
Yeah, mama.
Awicko, tumalize na social media handles zako. Watu wanakupataje kama Awicko?
Awicko unatafuta hivi tu AWICKO, usisahau EC kila mahali ni AWICKO kila mahali. Alafu ningependa sana kubiga pwase wangu wala Kisama. Hawa watu nikitoka hapa siwezi ingia ile mtaa la Kisama manzee, nawashukuru sana. Homa Bay, Asego, Kanyada, watu wa US, watu wa diaspora kwanza wameshikilia Afrobenga mbaya sana manzee, nasema asante sana. Wiko munya pale ke Hisa wiko as you know, Afrobenga King global man, respect.
Nyimbo yako Apondi tukimaliza nayo, je, katika YouTube subscription, hebu waambie YouTube wanakupataje waone latest music yako kwa sababu ndo umetukaribisha nayo leo.
Kila mahali tu ni hiyo Awicko, alafu YouTube sasa ni King Awicko, King Awicko, King Awicko, mfalme man.
King Awicko. Anyway, show ya kifalme na tumemaliza na msanii Awicko, natumai umeburudika. Nikiondoka narudi na msanii Shady Carls all the way from Mombasani, japo sasa hivi yuko Nairobi, ila nafurahia kwa wasanii wote ambao wanakuja ndani ya Samlan Show. Lakini kwa leo Apondi na Situnya.